Kwanza tunabudi kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kumaliza mchezo salama. Tumekubali matokeo, leo tupo ugenini. Tumepoteza pointi 2, tena kujipanga mchezo ambao unaokuja ili kufanya vizuri zaidi.
Wengi walitarajia kuona kiwango chako bora cha msimu uliopita kukishuhudia katika mashindano ya klabu bingwa. Rasmi mmetolewa. Imepunguza kasi kiasi gani kwa Feisal Salum?
Haijapunguza kasi, haijapunguza kasi. Feisal Salum ni yule yule. Feisal Salum ni yule yule. Kwa hiyo sasa hivi kuipambania klabu ili kupata ubingwa na kikombe cha FA. Kila kitu kinawezekana. Kama wachezaji tumekaa tutapambana ili kuipambania Azam FC.
Feisal, pengine haikuwa mipango kwa kama wachezaji kutoka mapema kabisa katika hatua za awali michuano ya klabu bingwa barani Afrika. Nyinyi kama wachezaji, hii imewakata kinamna moja ama nyingine katika michezo yenu ifuatayo?
Haijatukata kitu. Kwa hiyo tu mashindano ya klabu bingwa nadhani uongozi unajua kwamba tunatakiwa tushiriki kwa namna gani na tujipange vizuri ili tufanye vizuri katika mashindano ya kimataifa. Kwa hiyo msimu huu tumetolewa, msimu unaokuja tutajipanga vizuri ili kwenda kushiriki zaidi, kwenda kushiriki katika group stage.
Unapinga
Feisal Salum wa msimu uliopita ni kwenye mfungaji bora pamoja na tuzo ya mchezaji bora. Msimu huu tumshuhudie kwenye lipi zaidi?
Feisal Salum kila siku yule yule, kila siku nasema Feisal Salum hajabadilika, ni yule yule. Kwa hiyo mashabiki zangu waendelee kunisupport, tutaipambania Azam FC kadri ya uwezo wangu, mambo mazuri yanakuja.
Feisal, unapinga kwa kiasi gani wale ambao wanasema Azam FC kwenye michuano ya klabu bingwa barani Afrika hawana kasi ya kuhimili kwa muda mrefu?
Huwezi kumzuia mtu asiongee. Kwa hiyo kila binadamu ana uwezo wa kuongea jinsi ambavyo kitu ambacho anachojisikia mwenyewe. Kwa hiyo waache waongee, sisi kama wachezaji tunaipambania klabu, hakuna kitu kingine.
Unahakikishia vipi sasa msimu ujao?
Ligi ndio imeanza. Ligi ndio imeanza na kila mchezaji ana nafasi yake kuipambania timu. Kwa hiyo mimi nitaipambania timu kadri ya uwezo wangu na wachezaji wenzangu tutakaa na benchi la ufundi ili Azam FC kuifikisha sehemu ambayo ilikuwa sahihi.
Hauyaoni mafanikio makubwa zaidi ukihamia pengine Simba?
Siwezi kuongea hilo.
Wanasema pengine
Siwezi kuongea hilo.
Huwezi kuongea hilo. Lakini wanasema mafanikio yako yako pale.
Siwezi kuzungumzia hilo. Siwezi kuzungumzia hilo. Wacha tuendelee na ligi kwanza.
watu wengi tunaona wanatamani kukuona ukifanya vizuri zaidi katika michuano mbalimbali ya kimataifa, na hilo wanaligusia pengine ulipo si mahala sahihi pa kung'arisha nyota yako zaidi.
Siwezi kulizungumzia hilo sasa hivi. Kwa hiyo mimi sasa hivi acha nipambanie timu yangu ambayo ilikuwepo. Mambo mengine yatafuata baadaye.
Wewe unahisi lina ukweli hilo?
Siwezi kuzungumza hilo.
Umeimbwa sana katika kipindi cha usajili pia kuhamia huku na kule. Wewe ulipokeaje kati huo?
Mbona muizungumzia Azam FC, mnaizungumzia klabu nyingine? Mimi sasa hivi nipo Azam FC.
Ndio.
Wanakuhusisha nayo.
Kila kitu kinawezekana. Kwa hiyo wacha nipambanie klabu yangu sasa hivi ilikuwepo. Kwa hiyo hayo mambo ya klabu nyingine nini baadaye, sio sasa hivi.
Any pressure mmeanza msimu kwa alama moja?
Pressure ni kubwa. Azam ni timu kubwa na inataka kila mechi inataka matokeo. Kwa hiyo kama sisi wachezaji tukipata matokeo kama hayo kwa tunajisikia vibaya. Kwa hiyo tutaendelea kuipambania, tunakujipanga katika uwanja wa mazoezi ili kufanya vizuri katika mchezo unaokuja.
Ikitokea
Ikitokea nini?
tunakuuliza hapo, ikitokea Feisal.
Ndio ishatokea. Ndio ishatokea.
Lakini sawa.
Fresh tu.